Yes, mambo vipi mtazamaji wa Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu. Kama ilivyo kaida yetu sisi ni kuhakikisha tunapita maeneo mbalimbali kukujuza mtazamaji, na kama tunavyofahamu leo ndio ile fainali ya kikubwa, fainali ya kiutu uzima pale Zanzibar katika uwanja wa New Complex chama pale Zanzibar. Sasa tupo na baadhi ya wanachama na wapenzi wa timu ya Simba ambao watakwenda kuzungumzia juu ya mchezo ambao utakwenda kupigwa leo, wenyewe wanaoita ni fainali ya kikubwa. Faza, shikamoo.
Marhaba bwana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kwanza nikikutazama na kuona ni mtu ambaye kama una matokeo tayari.
Matokeo ni wajibu, lazima uwe na matokeo kwa sababu ule ni mchezo ambao wewe unaanzia na ushindi, droni, kufungwa. Sasa siwezi kuanzia na kufungwa.
Sawa, tukianza kwa majina kwanza ili wakufahamu.
Mimi naitwa Mchawi Mbeta.
Nani kwenye Simba?
Mimi kwenye Simba mwanachama.
Kindakindaki wa kawaida.
Ni hatari sana.
Ubanduki.
Ni balaa.
Ubanduki.
Si banduki kwenda kokote ndio mimi.
Leo ngapi?
Tatu.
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 Kwa nini tatu? Hebu tuambie, tupe siri ya mafanikio. Kwa nini tatu?
Tatu ndio uwezo wa ule mtoto kupewa mzigo huo wa tatu. Sasa hatujafungwa toka tumekwenda Zanzibar. Tumeishia drone tu basi. Na leo fainali ndio balaa, umetuchokoza. Fainali sasa hatumwachi mtu bwana.
Sawa, lakini tumeona michezo ambayo imecheza, tumeona hata mchezo ambao umewafanya mfike kwenye hatua ya fainali dhidi ya Singida. Maneno yamekuwa ni mengi kwamba fainali imeenda kwa kubebwa. Sijui tuwaweke upande gani hao wanaosema kwamba fainali imeenda kwa kubebwa. Wanasema timu mbovu, mmefika kwa mgongo wa refa. Hii ipoje?
Hiyo nakwambia hivi, sisi tuna ndugu zetu wawili. Mmoja akiwa Yanga. Sisi tunamchukulia ndugu yetu kwa sababu ni mtani wetu yule. Yule ana uwezo wa kusema lolote lile na si afya kwetu. Wala hatuna tatizo lolote. Aseme tumebebwa, haya tumetembea na miguu na ghasia gani. Yule Yanga ndio mwenyewe unaweza kututania sisi. Mwingine mbona wasemi? Mbona hujaniambia kwamba kama vile EF wamesema? Hao watakuwa Yanga tu. Sisi tunajua hao.
Sawa. Sasa tukiangalia ukubwa wa fainali, kwa sababu wanasemaga siku zote fainali ni fainali, na ukiangalia hata jana makocha wa pande zote mbili ikiwemo kocha wenu msaidizi Matola, lakini na kocha wa Mlandege, kocha wa Mlandege amesikika akisema kwamba hawakubali kombe lazima libaki Zanzibar. Nyie mnajipanga vipi ili kuhakikisha kwamba kauli aliyosema Mlandege mnaipindua?
Sisi tunasema hivi, na sisi hatukubali kombe lazima liende Msimbazi, Dar es Salaam pale mtaa wa Msimbazi. Wao sio wamesema linabaki Zanzibar. Sisi tunasema linavuka maji linakwenda zake bara na litakaa pale Msimbazi.
Nikikupa nafasi ya kupanga kikosi chako leo, unapanga nani kuhakikisha kwamba unapata ushindi? Kikosi kipi kianze kwa ajili ya kupata matokeo?
Sasa nakwambia hivi, usiingilie kazi ya mtu anaolipwa. Benchika yule ndio mwenye kulipwa na ndio kazi yake hiyo. Mimi kazi yangu kuja saa 2:15 kuangalia mpira. Waliopangwa na mwalimu ndio mimi na wawajua hapo, lakini mimi kichwani mwangu kazi bure.
Kwa sababu kwa nini tunasema hivyo? Wapo watu wanasema kwamba safu ya ushambuliaji yenu bado ni butu.
Safu yetu ingekuwa butu tungesharudi saa hizi. Mbona wenye safu butu wamesharudi? Au una habari nao wewe? Kama kuna watu washatangulia huku huku. Kiakili wewe itakupa Yanga ni hatari, itakupa Azamu ni hatari. Bwana hata huyo nani Singida hatari sana, ndio wenye forward line kali unaosema wewe. Lakini wako wapi?
Kwa hiyo
Ngoja nikumalizie bwana. Watu hatari ni Simba na Mlandege. Ndio wenye forward line kali. Wanaweza kupindua matokeo wakati wowote.
Sawa. Mechi na dakika 90. Katika dakika 90 Mlandege anakufa dakika ngapi na ngapi? Ubingwa mnachukua dakika ngapi na ngapi?
Huo sasa unaoleta wewe utabiri. Ndani ya dakika 90 sisi tunataka ushindi, hakuna maelezo mengine. Tumemfunga mtu dakika 69, tumemfunga mtu dakika 70, 90. Na hata ukisema bwana hapa pana dakika tatu hamjacheza, zile tatu tunaweza tukamuumiza mtu kama hivi mnavyolalamika nyie. Oh, sijui nani katoka babela sijui nini, hakuna kitu hicho. Sisi tunacheza dakika 90 tu.
Lakini umetoka kusema kwamba leo anakufa tatu, si utabiri nao huo?
Kufa tatu ndio kipimo cha yule mtu wenyewe tunaocheza naye. Sasa wewe unategemea kwamba sisi Mlandege atufungisie? Sasa wewe utabiri tena?
Kwa hiyo Inawezekana zikazidi hata.
Una uwezo huo? Simba klabu kubwa barani Afrika. Wewe uko wazungu wamemiminika hapa Dar es Salaam. Rais wa mpira duniani kaja Simba kuangalia. Wewe kumsikia akisema bwana nguvu moja, ile neno lile pale juu.
Katamka rais. Wacha huyu rais wa Afrika, rais wa dunia kaja na kwa hiyo kwa Simba. Sisi tunafungwa bao 5 na Yanga, Yanga anakimbilia kule, mzee tumemfunga bao 5, anasema hata mkimfunga 10 kazi bure. Sisi tunaijua Simba ndio wenyewe barani Afrika.
Sawa. Unaambia nini mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi?
Mashabiki wanaonitazama, msife moyo, shughuli ni yetu. Kikombe Msimbazi, maneno mengine hakuna.
Au wanaosema sema?
Awe watani zetu sio, wacha tuendelee nao. Mbona nao watafika zamu yao na sisi tutaeleza?
Sawa. Sawa, nikushukuru mzee wangu.
Asante sana.
Sawa, namna hiyo mtazamaji wa Father Media, bado tupo tukiwa tunazungumza na baadhi ya viongozi na wanachama na mashabiki wa Simba kuelekea mechi kubwa ya leo, mechi ya fainali. Wenyewe wanakuambia ni mechi dume, na Faza akatoka kukwambia kwamba leo mtu anakufa tatu. Bwana, habari yako?
Asalama, vipi hali bwana?
Safi, kwema.
Safi, za kazi.
Kwa majina na cheo?
Hussein Shomari, mweka hazina Shujaa Sports Club, tawi Kongwe Morogoro.
Tawi Kongwe.
Morogoro.
Simba kabisa damdam.
Dam.
Leo mna mchezo mgumu na tumeona Mlandege wamekuwa wakizungumza kwamba hawakubali, lazima kombe libaki kwao, na wamepania kweli kweli. Vipi kupania kwao show na kusema kwamba kombe lazima libaki Zanzibar, nyie kwenu inawapa chachu gani ya kuhakikisha mnapambana kulichukua kombe?
Mimi mtangazaji naweza nikasema kwamba kusema kwamba timu ngumu si kweli, kwa sababu wenzao waliopita tulicheza mechi zao mbili na mechi ya kwanza tukawapiga goli mbili, lakini waliapa viapo vyote wakasema kwamba sisi mtu hawezi kufungwa mara mbili ndani ya wiki moja, akafungwa. Sasa mimi sioni kama Mlandege timu ngumu, sidhani. Hata kama mpira unadunda, lakini sio kwa Mlandege.
Kwa nini sio kwa Mlandege wakati wanaume 22 wote wapo pale wakiwa wanapambana na Mlandege mpaka akafika fainali? Ni mtu ambaye tunaona kabisa kapambana. Kwa nini wanasema sio watu na wakati watu wamefika fainali?
Upambanaji wa Mlandege tofauti kabisa na upambanaji wa Simba. Kwa sababu Mlandege hata ukiangalia robo finali alomtoa yule bwana APR, watu wanalalamika mpaka leo. Wazanzibar wenyewe wanalalamika mpaka leo, wanasema bwana chama cha soka lazima kifanye marekebisho. Inaonekana jamaa huyu ni mbeleko live kabisa, kwa sababu hata wale jamaa wamesema kwamba sisi haturudi tena kushiriki mashindano yenu kwa sababu yana upendeleo. Kwa hiyo Mlandege kiwango chake tofauti kabisa, tuko mbali sana na Simba. Hata wewe mwenyewe mtangazaji ukiangalia Mlandege na Simba tofauti kubwa sana. Kwa hiyo kupania mechi sio ushindi. Kupania mechi hata yeye mwenyewe anasema oh, lazima leo Simba, kwa sababu kashaona Simba ni kubwa. Kama nilivyokuambia alitangulia kupania bwana nani Singida, lakini dakika ya mwisho kapoteza muda, kalalalala zile udogo wake ndio umemkosti Singida. Kwa sababu kama Singida angepiga pressure kubwa ilikuwa kishapata matokeo, lakini mara si kaanguka mtu machela ikija rudini rudini rudini. Kwa hiyo zile dakika ambazo za nyongeza ndio zimemkosti sana bwana Singida kulingana na utoto. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata Mlandege itamkuta hichi.
Sawa, lakini tukiangalia michezo ya nyuma ikiwemo mchezo wa nusu fainali ambao ndio umewapa tiketi ya kwenda fainali, ni mchezo ambao tumeona kwa dakika karibia 80 Singida waliweza kuwabana na hata ile safu ya ushambuliaji imeonekana kabisa kushindwa na mpaka kuja kusawazisha goli la usiku kabisa. Leo kocha kipi afanye kuhakikisha kwamba mnapata ushindi mapema?
Tuna kocha mkubwa nadhani katika Afrika anajulikana namba ngapi. Nadhani hilo pia kali. Na sisi tunaweza kusema kwamba michezo ya Zanzibar imetupa changamoto kubwa na kocha wetu kuna mwanga fulani kauona. Nadhani kabisa kwa lile atalifanyia kazi na tunaweza tukapata ushindi mapema sana kuliko kusema kwamba tukae mpaka kiza kiingie. Tutapata ushindi mapema sana leo.
Sawa.
Mapema sana.
Lakini kwa ukubwa wa fainali tunavyojua fainali ni fainali, lakini ukiangalia na baadhi ya wachezaji wenu ambao wapo kwenye timu za taifa, huoni hii kama inaweza ikaleta changamoto vile kwenye upande wa kikosi chenu kwa ujumla?
Kwa kweli jinsi nilivyoiangalia Simba kwa mashindano ya Zanzibar, hatuna changamoto sana kubwa. Wachezaji tunao wazuri na wachezaji sisi wachache sana waliokwenda timu ya taifa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Simba asilimia 80 yote iko Zanzibar.
Kwa hiyo leo Mlandege anakufa ngapi?
Kama alivyosema mzee wangu, ndogo sana tatu.
Tatu. Ndogo sana?
Tatu. Lakini tunaweza tukapata furaha zaidi ya hapo. Mlandege ni timu ndogo kwa Simba.
Sawa.
Kubwa kwa kule lakini ndogo sana kwa Simba.
Sawa, basi mimi nikushukuru.
Asanteni sana, karibu sana ndugu zangu.
Sawa, namna hiyo mtazamaji wa Father Media, kama ulivyowasikia wanachama na washabiki wa Simba hapa kwenye tawi hili la Simba Shujaa hapa Mji Mpya, wameweza kuzungumzia juu ya mchezo ambao unakwenda kulindima hapo saa 2 na robo pale New Amaan Complex Zanzibar. Ni jambo la kusubiri, watu wamesema zipo tatu tatu, tusubiri mnyama atebuka ama Mlandege atebuka, ni jambo la kusubiri. Nikwambie mtazamaji wa Father Media, endelea kuifuatilia Father Media bila kusahau kusubscribe, kushare, kucomment.
Comment na kulike ili uweze kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati. Naitwa Gervas Machaku. Bye bye.